Waheshimiwa wabunge, sheria na kanuni zetu zinatoa makatazo na zinaainisha vitendo mbalimbali ambavyo ni makosa na havitakiwi kabisa kufanyika katika maeneo ya bunge. Mathalan, sheria ya Parliamentary Immunities, Powers and Privileges Act sura ya 296 katika kifungu cha 31A inatamka, any person shall be guilty of an offense who A. Assaults, obstructs or insults any member or officer going or coming from the precincts of the assembly chamber. Aidha, kifungu cha 31 kifungu D nacho kinatamka kwamba any person shall be guilty of an offense who D. Challenges any member to a fight on account of his conduct as such member. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, miongoni mwa waheshimiwa wabunge wanaodaiwa kufanya vitendo hivyo vya kumzongazonga na kutaka kumpiga Mheshimiwa Juliana Shonza ni pamoja na hawa wanane wafuatao: Mheshimiwa Saidi Kubenea, Mheshimiwa Roman Selasini, Mheshimiwa Susan Kiwanga, Mheshimiwa Devota Minja, Mheshimiwa Cecil Mwambe, Mheshimiwa Frank Mwakajoka, Mheshimiwa Paul Gekul na Mheshimiwa Cecilia Pareso. Nimesema wanaodaiwa. Yawezekana kuna utofauti wa uonekano au vipi, lakini inaosemekana. Waheshimiwa wabunge, swala hili kwa jinsi nilivyolipokea mimi ni swala la kijinai, na mara zote tumekuwa tukiwaelekeza kwamba wabunge hata mnapokuwa ndani ya maeneo ya bunge hamna kinga dhidi ya makosa ya jinai. Natumia fursa hii kuwajulisha kwamba Mheshimiwa Juliana Shonza ameniomba na nimempa kibali cha kulifikisha swala hili katika jeshi la polisi ili lifanyiwe kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu za kijinai. Aidha, kwa kuwa swala hili pia ni la kimaadili na kwa mujibu wa sheria na kanuni zetu, masuala yote ya maadili ya wabunge yanafanyiwa kazi na Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge. Hivyo basi, kwa mujibu wa kanuni ya 4 ya nyongeza ya 8 ya kanuni za Bunge toleo la Januari 2016, nalipeleka swala hili mbele ya Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge ili ilifanyie uchunguzi na nini hasa kilitokea, nani hasa walihusika, na kisha kutoa maoni na mapendekezo kuhusu hatua za kuchukua. Nimalizie kwa kuwaomba waheshimiwa wabunge kujiepusha sana sana na masuala ya makosa ya kijinai. Kama tulivyosema mwanzo, sisi kanuni zetu mambo ya kijinai hatushughuliki nayo. Sisi tunashughulika na mambo ya kimaadili. Kwa hiyo kwa yale ya kijinai basi ingekuwa ni vigumu sana mimi kumzuia Mheshimiwa Juliana kwenda kwenye vyombo vya dola ili kuona haki inatendeka. Na kwa yale ya kimaadili, kwa ratiba zetu zilivyo, tutaangalia namna gani kamati yetu itakavyofanya kazi. Lakini niseme tena kwa upole mkubwa, ndugu zangu, na tumesema mara nyingi, mimi mwenyewe binafsi na hata miongoni mwenu tumezungumza sana swala la maadili, swala la kuishi kiutu kwa pamoja, kwa ushirikiano, lakini tukitofautiana pale ambapo ni lazima kutofautiana, tukiungana mkono pale ambapo ni lazima kuungana mkono. Jambo hili la kusikitisha sana, jambo hili ni la kukemewa, kwa sababu tu hatujui uhakika wa jambo lenyewe, hatuwezi kusema sana, lakini endapo ni kweli limetokea, basi ni jambo la kutia aibu bunge letu kwa mara nyingine tena.